Naitwa Godfrey Kasekenya Msongwe, ni mbunge wa jimbo la Ileje, lakini pia ni naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi. Naomba niwashukuru sana wananchi wa Iyuli wa Mlale kwa ushirikiano mbalimbali ambao tumekuwa nao kama utamaduni kwamba wenzetu wakipata janga kama hili basi tunashikamana kusaidiana ili kuhakikisha kwamba wale ambao wamepata changamoto wanasitiriwa na watu wengine, wakati serikali na vyombo vingine vinaangalia taratibu za namna ya kuwasaidia wale ambao wamepata tatizo. Kwa hiyo niseme kwa haya yaliyotokea, majanga haya ya kuezuka kwa nyumba, kubomoka kwa nyumba, nawapa pole sana, poleni sana Wanayuli. Lakini swala la pili ambalo pia limeleta simanzi ni kwamba katika vile vile wakati tuna wananchi wa Samaria wanaendelea kusaidia wale waliopata changamoto, tukapata taarifa pia kwamba mwenzetu mmoja alipigwa na radi akiwa anasaidia pia kujenga nyumba za wale ambao wenzetu wamepata changamoto. Ni tukio pia ambalo kwa kweli limetutia huzuni sana. Kwa hiyo na ndio maana niko hapa kwenye msiba kuja kuungana na nyinyi kuwapa poleni sana, pole sana. Baada ya kupata taarifa kwa kweli niliona haitakuwa busara niseme naendelea na vikao wakati huku kumetokea janga kama hili. Sasa taratibu zinaendelea nyingi. Tunajua tatizo kubwa leo, tunahitaji sana mabati, tunahitaji sana mbao, tunahitaji matofali, tunahitaji misumari. Yaani ndio vitu vya msingi sana ambavyo vinatakiwa viweze kupatikana ili watu walau waanze kurudi kwenye makazi yao ya zamani. Na mimi natambua kwamba janga hili limetokea katika kipindi ambacho ni kigumu. Wakati tunakimbizana kuandaa mashamba kutafuta mbolea, leo limeongeza lika lingine. Sasa tunatakiwa tujenge nyumba ili tuweze kuishi. Mimi kama mbunge, mwenyekiti wa kijiji na mheshimiwa diwani, mimi mchango wangu kama mbunge kwa kuanzia nitaikabidhi kamati ya maafa milioni 5 kuja kusaidia kutatua hizi changamoto.
Tunashukuru.
Lakini pia baada ya hapa kuona, na mimi nitaendelea kuongea na marafiki zangu. Kama watajitokeza marafiki zangu basi tutaendelea. Kwa hiyo unaweza ukashangaa baadaye milioni 5, pengine ukashangaa milioni 5.5, lakini sio chini ya hapo. Yaani kama nitapata wadau wengine bado nitaendelea kuhamasisha waweze kusaidia. Ndio utaratibu ambao upo watu wanapokuwa wamepata janga. Baada ya kusema hivyo, niwashukuru, niwape pole, lakini niwape shime. Serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan iko pamoja nanyi. Ofisi ya mbunge iko pamoja nanyi. Mkuu wa wilaya yuko pamoja nanyi, hali kadhalika ofisi ya mkuu wa mkoa.
Mimi kwa jina naitwa Amani Watosha Hoba. Nashukuru Mheshimiwa mbunge kuja kututembelea kwenye msiba huu. Pia mbunge tunashukuru sana na kusikia maafa kwenye kata hii kwamba ni watu wangu. Kwa hiyo tunashukuru sana, hatuna la ziada, hatuna nyongeza.
Mimi naitwa Daudi Rafael Oba. Nashukuru sana kwa uongozi ambao umefika sehemu ya msiba huu, akiwepo mbunge wa wilaya ya Ileje kwa tamko lake na kutupa mkono wa rambirambi. Nashukuru sana. Pia ametamka kwamba kwa zile nyumba ambazo zimebomoka anaweza akatoa msaada wa shilingi milioni 5. Namshukuru sana, Mungu amwongezee nguvu ili nasi tuzidi kumwombea azidi kufanikiwa. Asante sana.
Kwa jina naitwa Jairus Dickson Mzopora. Ni mkazi wa hapa hapa Iyuli. Nipende kumshukuru Mheshimiwa mbunge kwa jinsi alivyotutoa moyo. Kwa kweli nimefurahi sana, na mimi nilikuwa kama fundi nitajitahidi sana kushikana bega kwa bega na mafundi wenzangu tuweze kufanya haraka hizo nyumba zilizoweza kubomoka.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.